Endelea. Hey. Aya.
People power. Bwana, najua uchumi ni mbaya, tuko njaa, lakini tuweke nguvu kidogo.
Ukimwi ni mbaya.
Ah, ukimwi tena.
Bwana, siku hizi uji iko na pombe. Wewe ukae chini ndugu yangu. Kaa chini.
We nani, kaa hapo chini tafadhali.
Walisema ulisponsor magoons.
Aya.
Hebu tuambie. Ama ulisponsor ama
Mimi kama
Aya.
hukusponsor?
Kaindi unasumbua.
Naongea na huyu.
Aya.
People power.
Power.
Leo nimeshangaa sana. Nimeona rais akiuliza ati what does Ruto must go mean?
Going home.
Nikaangalia, nikaona, nikatafuta speeches za William Ruto akiwa kwa hii siasa, nikaona video moja akisema Mwai Kibaki must go. We.
Endelea, achana.
Toa huyo jamaa hapa.
Kasongo ametuchosha.
Nitakutumia guni mmoja tu. Guni. Hujawahi ona guni wewe.
We.
Wacha hao mlikuwa mnalipa kwa hoteli. They are real goons.
So unakubaliana na watu walisema wewe ni waguni?
Watu walilipwa, si ni ukweli?
So ulikuwa unalipa guni?
So, nimesikia William Ruto akisema ati what does Ruto must go mean? Kwanza akuja atuambie wakati alikuwa anasema Kibaki must go, alikuwa anamaanisha nini? Akituambia ati how does he go? Ameanza kuquote constitution. When we demand accountability, now he comes with the constitution when it is convenient for him. Wakati tunasema let him use the same constitution kuambia polisi wakuwe serious, hataki kuelewa.
Anasema yeye si mkubwa wa polisi.
Nimeangalia nikaona Murkomen anashika exhibit kwa crime scene with bare hands. Exhibit kwa crime scene. ID ya watu ambao wanafaa kuwa suspects ya wizi. Murkomen akainama, akashika na mkono, akaiangalia, akarudisha chini. Mimi nataka niulize, tukipeleka kwa forensics, si tutapata fingerprint ya Murkomen hapo?
So ni yeye ndiye aliwaua.
Sasa si tumejua nani aliiba kwa supermarket? Si ni Murkomen?
Mheshimiwa, ID haitaki forensic.
Si ni Murkomen?
Tunajua already ni wakali.
So, we. Oya.
Hapana, si utoe huu mtu hapa.
Mimi nimesema
Huyu jamaa utapigwa sasa uende nyumbani ukiwa na polisi.
Si wanipige, alafu wanipige hug. Mimi sipigwi.
Hata labda wanipige haki.
Mimi najua Ruto must go. The only thing in this nation.
Huyu mtu ako na stress.
Kasongo aende nyumbani.
Members msijali, ni stress ambaye Ruto ametuweka nayo.
But we ngoja. We understand the guy, depression could be setting in.
Yeah. Yeah.
Wewe.
Mwingine ndio huyo.
Mr. Speaker, tutakuwa tunaweka alcohol kwa bunge. Ndio uingie bunge lazima upulize alcohol. Because goja lazima tutakuja na alcohol because hao watu
Bunge haina watu wa kunywa pombe, tunaharibu hiyo, unachoma. Ni uji ndio imewalemesha.
sijui huyu uji imewekwa nini.
Ni uji, ni uji, si pombe.
So Ruto anasema let us not burn the country. It what will happen if the country burns? Nataka kuambia Mr. President, when the country burns, we will build. We will build the country. So many countries have burnt and they were rebuilt. Before Europe ikuwe rebuilt to what it is today, their own civil wars destroyed their country. Today they are lending money to us. So Rwanda hapa is one of the most progressive countries. They had to engage in very personal and virulent attacks. Sahi wako na akili. Viongozi wetu wako na tamaa. People are making, they want to make a lot of money so that the problems affecting other people cannot affect them. Unaona barabara iko na matope ni mbaya, and the only solution you think about ni kununua gumboot mingi ati ndo matope isiwahi kuaffect.
What about the person without the money to buy the gumboots? And that's the question we are asking ourselves. And therefore tumedecide, tulikuwa tumesema maandamano ya June 25th ni ya mwisho. Baada ya matamshi ya Murkomen tukaamua hapana. The guy has not learned his lesson, so we will come again. Saba saba, tarehe 7, kabla ya saa 7
Wednesday. Wednesday. Wednesday.
lazima tukuje tena tukue na mchezo wa paka na panya hapa town. Wanasema ati amekuwa akiuliza watu wa Kikuyu, ati nyinyi mko na pesa ya kujenga police station? Hiyo police station ilijengwa na mshahara yake. Police stations are built by our taxes. Na sisi tutatoa taxes ya kujenga hizo police stations because they failed to protect their own working stations. People power.
Niko kama koombe.
Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niambie vijana wasiogope. They cannot kill all of us. Na Ruto anauliza ati for how long are we going to oppose him? We will oppose him until he goes.
Thank you.
As far as yako kwa hiyo kiti, harambee.